Kuwa kikosi Young Africans hakijabomoka, lakini ni swala la muda tu.
Swala la muda.
Na kiona kilio muda wowote, muda mchache kutoka hivi sasa, ni swala la muda.
Kupitia sajili hizi.
Kupitia hizi sajili, ni kweli.
Kilio kinakuja.
Kupitia sajili hizi na kiona kilio muda wowote, kwa sababu ni ubora wa kikosi.
Ehe. Ah.
Ukitazama mchezaji mmoja baada ya mwingine kwa wale ambao wamepewa chance ya kuweza kucheza, unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao sio ambao wamekuja kufanya majaribio. Ni wachezaji ambao wamesainishwa mikataba direct kwamba cheza, ukichanganya tunakusajili. Wale wachezaji ambao wamesajiliwa mazima. Hakuna mchezaji ambaye ameachwa huko alikotoka Young Africans wakamchukua. Huyu sio Maema. Maema ameachwa Mamelodi.
Maema kumbe ameachwa.
Sasa kumbe taarifa hizo huna.
Ah.
Hivyo Mamelodi mchezaji wa maana kabisa wa kuache wewe. Subutu yako sio kweli. Rasmi tangazo la taifa, Maema ameachwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns na amepewa thank you.
Eh eh.
Mchezaji wa level ya Mamelodi Sundowns ambaye wanamtegemea hawezi akapewa thank you ya kihuni hata siku moja.
Eh.
Yule ameachwa. Tuulizane, panga pangua katika mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika, Maema umemwona kwenye mechi ngapi? Ando tuulizane hapa.
Ni chache sana.
Yaani kabisa ni leo akupe alende, wewe akupe alende. Ni uongo. Wakupe mtu kama mtu anaitwa Matthew.
Eh.
Kuna mashine moja inaitwa Ribeiro.
Eh.
Na kutajia watu wakinapita Shaulile.
Nakupata.
Mamelodi hawezi kukupa mchezaji wewe Simba, mchezaji wa kikosi chake cha kwanza. Hawezi kwa sababu una ubavu.
Kwa Simba wamepigwa mzigo tu pale.
Simba wamechukua mchezaji ambaye ameachwa na Mamelodi Sundowns. Lakini haimaanishi kwamba hawezi akafanya kitu kwenye ligi yetu.
Ndio.
Lakini ni mchezaji ambaye ameachwa. Kwenye kikosi cha Simba anaweza kafanya vizuri ndani ya ligi yetu. Kwa sababu ya Simba hawana ubora kwa maana kwamba wakushindana kinamba.
Ah.
Kwa Maema ameachwa na Mamelodi Sundowns.
Ndo akaja Simba.
Sasa kumbe nini?
Eh.
Mchezaji ambaye amepata dili somewhere, yeye ndo anakuwa wa kwanza kutoa thank you. Sijui umenielewa vizuri.
Nakupata.
Yes. Mchezaji ambaye amepata dili. Kwani Aziz Ki kati anakwenda Wydad Casablanca, walianza Yanga, walianza Simba? Walianza Yanga, alianza Aziz Ki.
Alianza Ziki.
Aziz akasema jamani, mimi kiukweli ninawashukuru sana kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja, nimepata changamoto nyingine, ninawashukuru, naondoka.
Eh.
Young Africans wakaja kwa moyo mkunjufu, tunampongeza, tunapenda kutoa taarifa kwa umma, Aziz Ki tumefanya biashara 1 2 3, jambo limeisha.
Imeisha.
We Mamelodi, kama kweli Simba amenyang'anya Maema, tutaona waraka wao.
Simba hawajamnyang'anya kumbe.
Watoke hapa hadharani, wamemsajili kwa bei shilingi ngapi? Wamemsajili kwa bei shilingi ngapi?
Du.
Kwa sababu ukiangalia, yes, ana kaubora fulani na clear.
Ah.
Maema ni mchezaji ambaye Simba wamemchukua, ameachwa na Mamelodi Sundowns. Maema ni kama ng'ombe ambaye amekuja kunenepa mnadani, analishwa manyasi, ndio maana anacheza pekee kwenye chani.
Maema.
Maema ndio.
Eh.
She, nisikilize, ukiangalia Afrika ya Kusini unayojua wewe, kwa sababu Afrika ya Kusini ya AFCON 90%, si ndio, ni wachezaji wa nyumbani.
Ndio hii. Hiyo hiyo. Ndio. Eh.
Afrika ya Kusini kwenye chani ndo wale. Ndo tulizane hapa. Ndo wale.
Ndio wale.
Ndo wale. Wewe Maema umemwona kwenye AFCON?
Sijamuona.
Ndo tulizane hapa.
Mimi sijamuona.
Maana Simba amemchukua Maema free agent. Ni mchezaji ambaye ameachwa. Maema ni kama ng'ombe ambaye amepelekwa mnadani, analishwa nyasi, akachangamkia kwenye chani.
Simba.
Yes, huo ndio kweli.
Du.
Mchezaji wa kuvunja mkataba ndio wake na Bala Conte. Kavunja mkataba.
Ah.
Yes, kavunja aje huku. Hata kama ni miezi miwili, miezi sita, vunja lete huku ndani.
Eh.
Yes, kwa hiyo ukiangalia kwenye mchezo ambao umeucheza Young Africans kuna kitu kimeonekana.
Mwega.
Licha kwa mapungufu pia yapo.
Eh.
Mfano ukiangalia Azizi Andambwile na Bakari Nondo Mwamnyeto kimsingi katika mechi ya jana walikuwa na makosa mengi, lakini yale makosa ni kwa sababu wamekuwa hawapati nafasi ndani ya kikosi Young Africans kwenye mashindano. Ndio maana nikasema kuna coordination, alafu then kuna partnership, yani chemistry ya mchezaji huyu na huyu wanaelewana. Na ndio maana ukaona kata Bakari Nondo na Azizi Andambwile kulikuwa kunakosekana chemistry pale, nani anakwenda kuclear, nani anabaki.
Ya.
Lakini so far haimaanishi kama na wachezaji wa kawaida.
Sasa.
Kwa sababu ukimwangalia Azizi Andambwile anamweka benchi jinsi anamweka Naikria. Azizi Andambwile anamuweka Shamo Kalabwa, anamuweka Abdulrazak Hamza.
Anabwila aliochoma jana. Eh?
Yes, bora mkubwa sana ambaye ameonyesha.
Ah ah. Acha bwana.
Azizi Andambwile, Aziz, Mbeya Boy, hatari, ana kitu.
Andabwile. Chao.
Yaani kabisa anaamua kabisa kuchanganya kupata chance kama ambavyo chance wanazipata kina Abdulrazak Hamza. Kwa sababu ukiangalia defenders wa Simba katika eneo la kati, si ndio? Wamepewa nafasi kwa kipindi kirefu sana, lakini bado unakuja kuona mapungufu ni yale yale. Mchezaji hana kasi, mchezaji anafanya mistake za kutosha. Maana yake nini? Quality yake iko chini. Maana yake leo Aziz Andabwile, Simba Sports Club kwenye defenders wao pale anaanza na hakuna wa kumtoa.
Ah.
Why not?
Andabwile yule chuma jana.
Aziz Andambwile, Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye defenders wa Simba pale kati anao uhakika wa kucheza vizuri kabisa na hakuna wa kumtoa.
Ndio. Hamna kutoka benchi.
Sasa hakuna wa kumtoa kwa sababu Hamza kwenye mechi zote ambazo amekutana na watu ambao wanamfikia, kumekuwa na uhuni wa kutengeneza maneno kwamba huyu jamaa alikuwa na malaria. Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ukipaliwa una malaria, nyama za paja zinauma. Kwa hiyo madaktari ambao tuko nao sisi hawana umuhimu, hawana taaluma yao. Sio kweli. Ubora mdogo mdogo sana.
Ubora mdogo. Na vipi kuhusiana na Andy Boyeli, kwa ubora wake ulivyoona, maana amekuwa ni alishinda goli la kwanza kabisa, ubora wake ulivyoona.
Andy Boyeli kwangu mimi katika mechi ambayo nimemuona jana, Boyeli, Andy Boyeli ni moja kati ya mshambuliaji ambaye cha kwanza ambacho nimekiona anajua kukaa na mpira, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kushuti miguu yote.
Sawa.
Kwa hiyo itoshe tu kusema tu kwamba ni striker ambaye naona kuna kitu ambacho anakuja kukiongeza tofauti na Dube. Dube ni mshambuliaji mzuri. Andy Boyeli ni mshambuliaji ambaye anaweza akaingia katika msitu wa mabeki na kufanya jambo lolote. Dube ni mshambuliaji mzuri ambaye sometimes ni kama anaogopa kupata enka. Unaelewa vizuri? Anajua nikiingia katika msitu enka muda wowote. Lakini kiuhalisia haimaanishi kama ni mshambuliaji ambaye ni wa kawaida mbovu. Ni mshambuliaji ambaye ni mzuri, lakini kwa Andy Boyeli Young Africans naamini kabisa kuna kitu ambacho anakwenda kukifanya kuisaidia Young Africans. Huo ndio uhalisia.
Unakiona.
Ila tumpe muda afanye kazi. Yes.
Kwa kwenye swala la namba pale.
Mimi kwenye kusema ukweli nitakwambia tumpe time afanye kazi. Sawa? Ninamuona Andy Boyeli kufanya ubora zaidi kuliko washambuliaji ambao wameombewa nchi hii.
Kuna kumbe ameombea.
Andy Boyeli ninamuona akifanya kitu kikubwa kuliko washambuliaji ambao wameombewa hola na wanaachwa free. Andy Boyeli mmoja, Ateba ndani, Mukwala ndani. Mimi ninachokwambia ndio ukweli.
Chuma bwana, hebu
Andy Boyeli ninamuona na kwenda kufanya kitu kikubwa ndani ya Young Africans bila kuombewa. Lakini wale ambao wameombewa ndio leo hii. Hivi ninavyokuambia sasa hivi aliyeombewa anavunjiwa mkataba Ismailia leo hii kashaaga huko. Ameshaaga aliyeombewa.
Nani wewe?
She aliyeombewa mshambuliaji ameshaaga Ismailia. Sasa ukija ukiangalia Boyeli hajaombewa, mechi yake ya kwanza na score. Halafu dunia haina huruma. Unajua Mohamed Hussein hajacheza mechi hata moja lakini ashakuwa bingwa.
Tayari.
Mohamed Hussein hajacheza mechi hata moja. Hii dunia sijaelewa. Yaani kujiunga tu na Young Africans makombe haya hapa.
Yashaanza.
Yaani kujiunga na Young Africans makombe haya hapa.
Yanajileta.
Umeteseka misimu minne kwa kucheza kwa uadilifu mkubwa, umetoka kapa. Haiwezekani. Dunia haina huruma.
Yeye kuingia tu kikombe kwa hapo.
She, yani uko kwenye kambi ya timu ya taifa, watampelekea medali. Oye, wewe ndio ushakuwa champion bwana. She, hatari hiyo. Hatari. Kwa hiyo unakuja kuona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Young Africans wana kitu, na mimi ninachokuambia Andy Boyeli, Celestine Ekwe, lakini pia mtu kama Lassine Kouma, lakini kuna mido inaitwa Doumbia ambaye nimemwona ni mchezaji ambaye hapendi kukaa sana na mali. Anachukua mali, anaachia mali kwenye space. Yaani mchezaji anachukua mali, anaachia mali.
Dom.
Why? Ni ubora wake aliokuwa nao. Tutaona mengi sana. Mengi, tutaona mengi sana.
Subiria.
Kwa hiyo wana kitu na watafika mbali. Ila kikubwa wajitambue wamekuja kufanya kazi.
Lakini chuma ukiangalia kwa kile alichokifanya jana Pacome Zouzoua, wengi wanasema kwa timu aliyokutana nao ni ya kawaida sana, ndio maana akafanya mambo makubwa sana.
Pacome Zouzoua kuna kazi nyingine ambazo anafanya. Yani kuna kazi ambayo anafanya ili kupunguza makali sehemu nyingine. Wewe ukisema Pacome Zouzoua amewafunga watu kwenye mechi ya kirafiki, wewe mbona kakufunga kwenye dabi?
Huyu Pacome Zouzoua ndo amesababisha yaibuke madai kwamba Mohamed Dewji Mo halipi bonus. Huyu Pacome Zouzoua.
Huyu huyo.
Pacome Zouzoua ndiye ambaye amesababisha wanachama na mashabiki wa Simba wamtukane Mangungu. Huyu Pacome Zouzoua ndiye ambaye amesababisha Mohamed Dewji Mo ajifiche kwenye uchochoro wa kocha Fadlu Davids kwamba usajili uliofanyika ni kwa kupitia Fadlu Davids. Huyu Pacome Zouzoua.
Huyu huyo.
Hizi kelele unazoziona ngao ya jamii Simba na Yanga, namuona Pacome Zouzoua anakwenda kupeleka msiba mwingine.
Tena. Anaenda kushaini tena.
Anamkaba nani pale?
Hamna.
Mlingo? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ninachokwambia, Pacome utambedha sawa kwa watu, ila ukiingia chumbani kwako unasema Yanga wana mtu.
Ko balaa lile.
Yaani ukiwa kibanda umiza sema hamna mtu, ila ukirudi wewe chumbani kwako na mke wako, mwanangu kuna mtu anaitwa Pacome balaa kweli.
Mtu.
Unaanza kumsifia na mke wako chumbani. Mambo ya kishamba. Pacome amethibitisha ubora wa Pacome Zouzoua. Amewakumbusha kamati ya tuzo kwamba yeye ndiye ambaye ana deserve kuwa MVP. Ndio kweli.
Ni MVP kabisa.
Sasa umpi Pacome na umpa nani?
Ahua.
Unataka tupate matatizo nchini? Yaani wewe Pacome Zouzoua unamnyima MVP, unampa nani?
Ahua.
Hapana, hapana. Jean Charles Ahoua kumpa MVP ni sana mgombea aliyepita bila kupingwa. Ndio, maana hajashindana na watu. Lakini kiuhalisia Pacome Zouzoua ana deserve kuwa MVP. Amewakumbusha kamati kwamba jamaa msijisaulishe. Mimi nipo hapa. Na moja kati ya kitu kibaya Pacome Zouzoua, kitendo cha kumpa namba 10. Sheule msiba.
Hiyo tumeikuta hiyo.
Pacome kapewa dimba juu pale.
Namba 10.
Namba 10 ile.
Chezee.
Ile namba 10 ile. Kuna moja kwenye mechi ya dabi juzi hapa alitemba kushoto kaenda kulia, Pacome Kapombe kapotea. Kalamba nyasi kasema ewa. Hii ndio rekodi ya MVP lenyewe ile. Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua mmoja. Viungo wote wa Simba ambao amewasajili. Pacome huyu.
Acha bwana.
Viungo. Ona.
Chuma.
Sasa bisha nini?
Hebu yake vizuri.
Kama hutaki ondoka.
Hebu yake vizuri mpaka vizuri.
Kama hutaki unachokisema tembea. Pacome Zouzoua mmoja, mido wote Bajaber ya uwa, kila mtu mnaona mjua wewe Kagoma sio nani. Pacome huyu.
Mmoja.
Kwa sababu kwenye mechi ya dabi ya ngao ya jamii, mchezaji ambaye ni kivutio cha ngao ya jamii ni Pacome Zouzoua.
Peke yake.
Utamwangalia nani? Kwa sababu aliyoyafanya manake habahatishi. Amefanya kwenye ngao ya jamii iliyopita, amefanya kwenye dabi mfululizo na amefanya ya jana Rayo. Kwetu pazuri Rwanda wameenjoy sana. Sana. Kwa mchezaji kivutio ni Pacome Zouzoua. Sasa hivi hapa. Yaani mchezaji ambaye kwa hivi sasa sokoni, yaani uhakika kupata endorsement ni Pacome Zouzoua. Yes. Ni Pacome Zouzoua. Ni mchezaji ambaye amekuwa na level ya ubora wa hali ya juu. Na Young Africans amefanya jambo la msingi sana kumkabidhi dimba.
Chukua.
Bwana, hii namba 10 vaa wewe.
Ilikuwa zikia.
Pacome Zouzoua. Pacome sio mchezo. Unajua wachezaji wa Simba wanampenda sana Pacome Zouzoua. Sana. Uambii kitu. Uambii kitu.
Ila ongee tu.
Uambii kitu. Ndio taarifa zilizokupa za ndani.
Hizo za ndani hizo.
Pacome akikaa na mpira una enjoy. Pacome akiacha pasi una enjoy. Pacome ana jicho la kupiga pasi za aina yoyote nchi hii.
Kwa ndio kivutio cha dabi.
Pacome Zouzoua ni kivutio cha ngao ya jamii kwenye dabi.
Kwa wote mashabiki wa Simba wakiwepo watakuwa wanamwangalia yeye tu basi.
Kwa nafikiri Watanzania wanalipa kingamuzi cha Azam TV kwa sababu gani kwenye mechi za dabi? Pacome Zouzoua. Hii ni ukweli. Ni Pacome Zouzoua.
Sasa.
Ni fahari kumzungumzia Pacome Zouzoua. Yaani Pacome Zouzoua ubora wake hauhitaji useme haki ya Mungu Pacome mtu. Sio mpaka uapie hivi. Hapana.
Amna.
Pacome Zouzoua hahitaji mpaka uapie kwamba mchezaji huyu haki ya Mungu mtu. Na ameniambia dabi hii ingawa jamii hii akifanya hivi msiba. Amini nachokwambia.
Asifanye kwa.
Inabidi afanye, ndio maisha aliyozoea, anapenda sana kuapia. Yeah, ni maisha ambayo amezoea. Lazima afanye.
Oh.
Lazima afanye. Pacome Zouzoua ni habari nyingine.
Sasa.
Sasa Pacome Zouzoua kama ana hivi ni namba 10. Pacome Zouzoua ukiwa na beki wako mpeche mpeche. Ukiwa na defenders mpeche mpeche Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua.
Zuzua huyo.
Ahali wenyewe wanajua.
Unaelewa?
Ahali walipokutana na Young Africans kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kuna kitu ambacho Pacome Zouzoua aliwafanya Ahali.
Mmesahau Benjamin Mkapa hapa juzi tu. Jamani, au siku zinaenda sana.
Siku zinaenda.
Pacome Zouzoua. Ile ni fahari ya Watanzania. Pacome Zouzoua ile ni fahari ya Wanaafrika Mashariki. Kwa sababu Pacome Zouzoua anavutia sana kwa hivi sasa katika ligi yetu Afrika Mashariki na Kati, watu wana enjoy kumwangalia Pacome Zouzoua kwa sababu ni fahari. Yani ukilipia kingamuzi cha Azam TV, hapa nimelipia kweli kweli. Ninaangalia boli la Pacome Zouzoua. She Pacome, viungo wote wa Simba. Abi nachoka Zouzoua. Pacome Zouzoua, ile mali, ile mali.
Zouzoua. Ile mali.
Ile mali.
Hivi chuma cha mjono tumzungumzie kwanza kidogo huyu kocha Romain Folz kidogo kwa jana jinsi alivyofanya mambo.
Ndio. Yeah. Of course kwa namna ambavyo mimi nimemwangalia ni kocha ambaye akiwa na mpira anabadilika haraka sana kwenda kwa mpinzani.